Akaja kuleta ufunuo, sio unabii, kwamba hili ndio lililotabiriwa na matokeo yake ni haya, hili ndio lililotabiriwa na matokeo yake ni haya. Anawafunulia watu kwa kinywa cha Yohana. Kwa hiyo Yohana alikuwa hatabiri. Narudia kusema, usisome kitabu cha Ufunuo kama unabii. Soma kitabu cha Ufunuo kama ufunuo. Maneno haya unabii na ufunuo ni maneno mawili hata kwa lugha ya Kiswahili, hata kwa kamusi. Nenda kamusi, haitakupa maana moja kwamba unabii na ufunuo yana maana moja. Hapana. Sasa tusipoteze maana ya Biblia. Kuna mambo mengi katika kitabu cha Ufunuo yanayotakiwa leo yafanyiwe kazi na Wakristo leo. Hawayafanyii kazi kwa sababu wanaamini ni unabii wa siku zijazo. Kuna maneno mengi na matakwa mengi ya Mungu ambayo anataka